Aha, si hapo bwana, kuna kagoma kingine alikoingia Emily, ile wanaita sumia pandu. Mtu akianza meja, mara nyingi watu wanachezaga yule bila hata kujijua. Anaweza akaanza meja ukikata, akianza mwingine anakuja hii, mwingine anakuja hii, zote zinakuja mwishoni huko hizo hizo. Anaweza mwingine akaja labda akaja hii au hii. Kwa hiyo tuangalie hata hii. Akija hiyo unashika hivi, mwingine anaweza akaja akaweka hii, unashika hapa, anaweza akaweka hii hapa au akaweka hii, mwishoni tunakuja hivyo hivyo. Akiweka hiyo unashika hivi, akiweka hii unashika hapa hapa, lazima ataanza kuona kama kuna kete za lazima, atashika huko, unamvamia huko. Sasa ukimvamia hapa huku kwenye njano kuna draft nzuri, na hili nalo ni draft nzuri, yote madraft ya sare, lakini kwa wasiojua hapa ndo wanapopoteana. Sasa kwa mtu asiyejua ataweka hapa. Kwa mtu asiyejua anacheza nini, asiyejua kuwa hii ni kopi ataweka hapa. Tutakuja kuangalia ilibidi acheze wapi. Kwa hiyo akicheza hapo, wewe unatembea hapa moja kwa moja, maana akisema aje apige tumbo, unatembea tu, hamna cha tumbo wala nini. Kwa hiyo moja kwa moja lazima atazuia. Akizuia unampiga king cross hapa, anakula huku, unamsubiri huku stand ya malori. Hata akisema ajicheleweshe sijui ale huko utakula, akisema ale huku unacheza hapa, usicheze hii, utakuwa umemwachia huku, atakukimbia kimbia, japo kwa ni goli unacheza, atapokula hivyo unapiga mingi. Sasa ukishacheza hivi, kuna wengine hapa. Sasa umuhimu wa ikete hii, ukicheza hapa akila hivi, wewe utakula hivi. Sawa, ningesema atakusumbua kivipi? Kwa sababu hapa atakusubiri hapa. Akikusubiri hapa, ina maana unapokula anakuchanganyia huko. Umeona? Akishakuchanganya mambo na kupiga hiyo huko, kwa hiyo anakula kitu zako nyingi, mwisho wa siku zinaweza likaa sare. Ndio maana hapa lazima ushike hivi, ili anapokula unatembea. Hapa wengine wako wanachanganyikiwa, wanacheza huku huko kote ni kuchanganyikiwa. Hadi hapa tayari kunakuwa hamna draft nzuri upande huko. Na ukiona mtu mwenye njano ametoa sare, inategemea na wewe unakuwa umekosea. Nje hapo wewe fundi sana. Sababu atakisema ananyonga hapo unakula tu. Akibaki na msimamo wake kunyonga unakula. Akinyonga unakula, unatembea. Atakuja unatembea, sijui hata hamna kitu, hamna draft huko. Takataka. Hilo ni goli, lakini sare yake sasa au sio sare hata goli ilibidi waturudi hadi hapa. Ilibidi ilivyofika hapa kwenye kupaki kete asipaki. Kuna wengine wanadanganyaga wanakatia humu wanakula huko, lakini japokuwa draft ni infinite game. Yani ni mchezo ambao yani kadri ya utavyofikiria wewe, mwisho wako wewe ndo mwisho wa uwezo wa draft. Umeona? Yani mwisho wa akili yako wewe ndo mwisho hapo hapo. Lakini una uwezo wa kufikiria zaidi. Ila hapa wengi wanatia buti huku afa anarukia huku. Usirukie huku, huku napo unakuwa unadanganya danganya. Ukirukia huku mara nyingi huyu linaanza kuwa lazima. Lazima aje hapo aishika ndani. Akitoka shipa hilo. Na akisema adake huku unajivunja hivi. Unaona anapokula huku unakula mititaka ya huku. Tayari anakuwa amezulumiwa kete. Kwa hiyo hapa moja kwa moja lazima ateme sumu afu atembee. Sasa wewe mwenye njano ukitaka babaishi wewe mwenye blue unapiga humu. Kama hana hesabu nzuri na hajawahi kukutana na huu mchezo, inamaanisha una uwezo wa kumchukua. Kwa sababu hapa akisema aende mzima mzima unapiga hii force, unatembea hivi na kwa limeisha. Na kwa isili ile. Lakini akisema hapa akiwa mjanja mjanja atapiga hapa. Lakini akipiga hapo bado draft bado lina kaugumu. Kwenye blue inabidi asikosee mguu hata mmoja. Kwa Ina maana inabidi wewe sasa unaweza ukaamua ukitaka kucheza ni unaweza ukaweka ndani. Ukiweka ndani unakuwa unamvizia apige mbili, wewe uombe kati, lakini pia unamvizia akiomba wewe upige mixer. Akiomba hapa limeisha, kwa sababu unapiga mixer anakula huko, una kinga, unachota maji, hilo litakuwa limeisha. Unaona? Kwa hiyo sasa ukiweka hivi huku inabidi apige hapa, ushaona, ambapo wewe utakula, atapiga mbili, utakula, atakula. Na hapo usicheleweshe kete, wewe luka tu, luka zibaki chache, luka zibaki chache. Hapa atatembea, anatembea, tembea tembea, atatembea tembea, akitembea ingia. Sawa. Akisema aingie hapa, wewe hapa, hilo draft nadhani lilivyokaa hivi, una uwezo wa kupata sare, kwa sababu una uwezo wa kucheza kwa akili yako yoyote ile na ukapata sare kwa lilivyokaa hivi, kwa sababu unaweza kumfanyia fujo kete zake zile asizicheze kwa amani, au una uwezo sawa, una uwezo wa kukata tu mstari huu, hii isitoke, usiruhusu itoke basi. Hii hata akisema atoke hii, wewe mwache. Unaona, akisema aje huku, wewe naye tembea kete yako hii paki huku mwisho. Akisema avute, tembea. Unaona bwana, unaona, ndio hivyo. Lakini hapa pia ukiona ametoka hivi, sasa usicheze, mwai hapa, mwai ili akitoka tu unanasa. Ila hii umezuia isitembee, lakini pia unavizia hii ikitoka unanasa. Basi wewe ndio unakuwa step zako hizo. Yeye anaweza akasema akusubiri, unacheza. Akisema akusubiri tena, unaweza ukacheza hadi hapa. Akisema hadi hapa, unaweka hadi hapa. Akisema labda akusubirie step, wewe utakuwa unacheza hapa. Yeye akihesabu, wewe cheza hapa. Wewe sasa cheza hivi jumba basi. Hiyo mwisho wa siku inakuwa ni sare.